Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linamshikilia mtuhumiwa Festo Issaya Nzuki mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa kitongoji cha Izyila, kata ya Mlowo, wilaya ya Mbozi kwa kosa la mauaji ya mtoto wake wa kumzaa. Tukio hili limetokea Januari 2 majira ya saa 4 asubuhi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe, ambapo Desemba 30 mwaka jana 2024 mtoto Jackson Festo Nzuki mwenye umri wa miaka 10 kama nilivyosema, mwanafunzi wa darasa la sita shule ya msingi Ivwanga, alipigwa na baba yake wa kumzaa sehemu mbalimbali za mwili wake akitumia fimbo, mateke, ngumi, na mtoto yule alizidiwa, alimpiga vizuri, alimpiga sana na akazidiwa, lakini bado hakumpeleka hospitali. Kwa alipogundua kwamba mtoto yule anazidiwa, ndipo tarehe 1 mwezi wa kwanza, yani siku ya mwaka mpya 2025 majira ya saa 1:15 usiku, ndipo alipoamua kumpeleka hospitali ya Ilasi kule Mlowo kwa ajili ya matibabu. Lakini hospitali ilionekana mtoto yule aliumia zaidi, kwa hiyo akapata rufaa na kupeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe baada ya kuzidiwa. Hata hivyo, mtoto huyo kwa bahati mbaya sana alifariki akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali hiyo ya mkoa. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba chanzo cha tukio hilo ni baada ya marehemu kutorudisha chenji. Baba alimtuma mtoto kwenda kununua chapati, akampatia shilingi 10,000. Mtoto yule hakurudisha chenji ya shilingi 9,000, inawezekana aliitumia. Kwa hiyo baba akapata hasira na kumwadhibu kama ambavyo nimesema, na kipigo hicho kilisababisha kifo chake akipatiwa matibabu katika hospitali tajwa hapo juu.